Allah, neema yoyote mlionayo basi jueni yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuelewe kwamba kuna neema ambazo Mwenyezi Mungu amewahusisha kwa kuwapa baadhi ya watu na vile vile akawanyima baadhi ya watu wengine. Kuna watu Mungu kawapa neema na kuna wengine Mungu kawanyima neema hizo, na yote mawili hayo, kupewa na kunyimwa, ni kheri. Mwenyezi Mungu anaweza kukunyima neema ikawa ndio kheri. Mfano, Mungu anaweza kukupa watoto wanaume ukafurahia, alhamdulillah, nimepata watoto wa kiume watupu na hivi, na mimi sasa familia itakuwa kubwa, wakija kuzaa watoto wangu familia itakuwa kubwa. Lakini ikawa janga. Yuko ndugu yetu mmoja katika imani, mke wake alipokuwa na ujauzito aliomba Mungu, ya Rabbi, nakuomba unipe mtoto wa kiume, mke wangu akizaa azae mtoto wa kiume, kwani mtoto wa kike ni hasara tupu, atakuwa muhuni, atakuwa malaya, atakuja kuuza baa, atakuja kuziniwa na wanaume, atakuja kubeba ujauzito bila ndoa na hivi, bora mtoto wa kiume. Kama vile wa kiume naye hatoi mimba za haramu, yeye akataka wa kiume. Siku mke wake kajifungua, alipoambiwa kazaa mtoto wa kiume akafurahi kweli kweli. Mtoto amekuwa, mtoto yule yeye aliomba mtoto, lakini hakutoa sifa ya mtoto, anaomba mtoto gani? Nabii Zakaria alipoomba mtoto alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, ee Mola wangu nipe mtoto mwema. Kataja sifa, hakuomba mtoto. Habli minas salihin, nipe katika wema. Sasa yeye aliomba mtoto tu, sifa aliyojua yeye ni ya kiume basi. Kumbe akitaja mtoto mwema, basi hata wa kike. Wazazi wangapi leo wanatunzwa na watoto wao wa kike, ndio wanaowatunza. Wa kiume wala hawana habari na wazazi wao. Kwa hivyo neema yote ile ukipata yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtoto amekuwa, matokeo yake akaja kuwa ni mvuta bangi. Yesu aliomba mtoto wa kiume, akaja kuwa mvuta bangi. Humo ndani hapakaliki kitu, deki ikikaa vizuri imeondoka, redio ikikaa vizuri imeondoka, baba akisahau simu tu sebuleni, akiingia chumbani akirudi haipo na mtoto hayupo. Sikwambii hizo chaja za simu. Yule baba akaishi maisha ya dhiki. Siku ya mwisho kaacha viela vyake, kakuta mwanaume kavipitia kwenda kununua bangi. Sasa amerudi kakaa sebuleni hapo, anasokotea bangi lake hapo hapo sebuleni kwa babake. Baba sasa anamsema na kumlaumu, kwa nini umechukua viela vyangu nimeacha chumbani hapo? Mzee alipigwa mtama akaanzia kichogo. Amwambia mtoto wake, unanifanya hivi? Akaikumbuka dua yake alipokuwa anaomba mtoto wa kiume, sema najuta ya Rabb, bora ningeomba wa kike. Kwa hivyo neema yote ambayo wewe ulionayo, basi jua hiyo neema yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama bikum min neema fa min Allah, neema yote mlionayo jueni yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kawapa hawa na akawanyima wale. Anayafanya hayo ibtilaa minhu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ni mtihani kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watamhiswa liibadihi, na kuwapambanua waja wake, nani atakaye anayeshukuru kwa neema anayopata na nani asiyekuwa mwenye kushukuru kwa neema anayoipata. Na hili kalisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walillahi mulku samawati wal ardh, na ni wake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu liman yashau inatha, anampa mtakaye watoto wa kike watupu bila kumpa na mtoto wa kiume.
Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa mtakaye kuzaa wanaume watupu, asimpe na mtoto wa kike. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au baadhi yao akawachanganyia, akawapa uzazi wa kuchanganya wanamume na wanawake. Lakini wayajalu man yashau aqima, yule amtakaye anamfanya kuwa tasa, hazai. Anayafanya hayo kwa nini? Kwa sababu innahu alimun qadir, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua kwa nini akupe watoto wa kiume watupu, anajua kwa nini akupe wanawake watupu, na anajua kwa nini akuchanganyie uzazi wa kuchanganya, na yeye Mungu ndo anajua kwa nini akunyime. Yako mambo yakiwapata baadhi ya wazazi wanajutia kwa nini wamezaa, bora wasingezaa. Kama yule mzee mwanaye alikuwa ni mwizi kibaka, kila akiba anakuja kukamatwa yeye lock up mpaka aonekane mtoto wake ndo anaachiwa. Kila mtoto akiba anakuja kukamatwa yeye lock up. Hali ilipozidi kila siku kupelekwa lock up, akafika mahali akamwambia, Mwenyezi Mungu, bora usingenipa. Swali, huyu mzazi, huu uzazi aliozaa wa namna hii kwake ni neema shari? Je, lipi bora, kuupata au kuukosa? Ikawa kila siku yeye ni wajela, mpaka akafikia mahala akaonekana yeye ndio muhalifu mwenyewe, anamtuma mtoto wake, kumbe maskini baba wa watu hata hajui. Sasa Mwenyezi Mungu akikupa watoto wa kiume, usijione wewe ndio kidume au wewe ndio mwenye bahati, ukaona waliozaa watoto wa kike hawajui kuzaa. Nyewe kuzaa gani? Wanazaa wa kike tu. Na hata kina baba nyinyi, kitokea mke wako amezaa wa kike watupu, basi usimtie lawama. Mwanamke gani wewe, nakaona nizalia zalia wanawake watupu tu. Ah, nini bwana, nenda kwenu bwana, mimi nitaoa mke mwingine atakaye kuja kunizalia wa kiume. Yuko Muislamu alifanya hivyo, akamwacha mke, kisa anazaa wanawake watupu. Walikuwa wawili walifanya hivyo. Mmoja alipooa mke wa pili, basi yule naye akaja wanawake watupu kama yule wa kwanza. Huyu wa pili naye alipomwacha mke kwa sababu anazaa wanawake watupu, mke wake alipomuoa tasa, hazai. Kati yao hakuna alofanikisha hata mmoja, wakaishia kujutia tu. Kwa hivyo uzazi ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, darasa yetu inatuambia fa min a'dhami ni'ami ala al-insan, miongoni mwa neema kubwa zilizo juu ya mwanadamu, ni'matul walad, ni neema ya mtoto. Wewe huna neema kubwa ambayo Mungu amekupa kuliko neema ya uzazi, neema ya mtoto. Wala siyama alwaladu salih, hususa Mungu akikujalia kukupa mtoto mwema. Mtoto mwema, sio mtoto tu, mwema. Na kila siku muombe Mungu akupe mtoto mwema, kwa sababu ni'matul walad la ya'rifu qadraha illa man hurimaha. Neema ya mtoto hakuna anayeijua kiwango chake, thamani yake, fadhila yake, isipokuwa yule aliyenyimwa. Ukitaka kujua neema ya mtoto na fadhila zake na heshima yake na utukufu wake, kamuulize tasa. Wewe hujui, kamuulize tasa bwana, ndo anajua neema. Wako baadhi ya watu wamenyimwa neema ya kuitwa mababa, wameitwa neema ya kuitwa kina mama. Utawaona wanahangaika usiku na mchana, Mungu kawapa mali lakini kawanyima uzazi. Wanahangaika mpaka kuchukua watoto wa mitaani ili wawalee, angalau mle ndani aitwe baba, aitwe baba au aitwe mama.
Hakuchukua wa mtaani, basi atachukua hata wa ndugu yake, angalau tu na yeye humo ndani aitwe mama au baba. Watafanya kila aina ya juhudi na kila maarifa ili waweze kupata mtoto ambaye walimkosa. Na amelitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema zake juu ya mbora wa viumbe vyake mitume anbiya na mursal, kwa kuwapa wake na watoto aliposema, walaqad arsalna rusulana min qablik, Muhammadi, hakika tuliwatuma mitume wetu kabla yako. Waja'alna lahum azwaja wa dhurriya, na tukawapa watoto na wake, tukawapa wake na watoto. Ar-Ra'd sura aya 38, Mwenyezi Mungu amesema hivyo. Na Mwenyezi Mungu amewaneemesha baadhi ya viumbe vyake pia kwa neema hiyo, kama ilivyo katika aya 72 surati Nahli aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, na Mwenyezi Mungu amekujalieni wake, bimaana wanandoa kutokana na nafsi zenu. Waja'ala lakum min azwajikum, na akakujalieni kutoka kwa wake zenu banina, watoto, wahafadha, na wajukuu. Warazakakum min at-tayyibat, na amekuruzukuni katika vilivyo vizuri. Tazama neema ya watoto. Mwenyezi Mungu anasema ameturuzuku sisi wake na watoto. Nafsi ya mwanadamu, an-nafsu al-bashariya, nafsi ya mwanadamu jubilat, imeumbwa ala hubbi al-auladi wa dhurriya, juu ya kupenda watoto, lakini imeumbwa pia vile vile juu ya kupenda uzazi mwema. Kuhusu Nabiullahi Zakaria alayhi salam, kama nilivyosema, aya 38 sura ya Ali Imran, Mwenyezi Mungu asema hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo Zakaria alimuomba Mola wake mlezi, qala, akasema rabbi habli min ladunka, nipe kutoka kwako dhurriyatan tayyiba, uzao mwema, innaka samiu dua, kwani wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia dua. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, auladuna thimaru qulubina, watoto wetu ndio matunda ya nyoyo zetu. Hawa watoto wetu hawa ni matunda ya nyoyo zetu na ndiyo tegemeo la migongo yetu. Mzazi yoyote anategemea wakati nguvu za ujana zikiondoka, sasa amekuwa mzee, anategemea kupata msaada kutoka kwa watoto wake. Kwa hivyo watoto ni tegemeo letu na ni pambo la maisha yetu. Nyumba yenye watoto inapambika, nyumba isiyokuwa na watoto haipambiki. Na Mwenyezi Mungu amesema almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya duniani. Lakini kama haitoshi, watoto ni burudiko la jicho. Mzazi yoyote yule huwa macho yake yanafurahi akiwaona watoto wake, maisha yake anayaona bora, analiwazika na maisha yake. Bihim yahlu al-umr, kwa sababu ya watoto hata umri unakuwa mtamu. Umri wa mtu aliyezaa unakuwa mtamu zaidi. Lakini wa alaihim tuallaqu al-amal, juu ya watoto basi matumaini yanawekwa juu ya watoto. Wa bibarakati tarbiyatihim, na kwa sababu ya baraka ya kuwalea watoto, yastajlibu rizq, jambo hilo linavuta riziki. Watanzilu rahma, na inashuka rehma na malipo yanazidi. Watoto ndio akiba ya wazazi wao, na watoto wananyanyua daraja ya wazazi wao akhera.
Pale ambapo wazazi mkilea vizuri watoto wenu. Mzazi, lea watoto wako. Baadhi ya wazazi hamlei. Ni jambo la kawaida kwa baadhi ya sisi wanaume, ukimwacha mwanamke unamtelekezea na watoto wote, una habari tena. Na sasa ukishapata mke mwingine huko, basi huyu mwenye watoto una habari naye yeye na wala watoto wako. Na baadhi ya wanawake hivyo hivyo, akipata mwanaume bora kuliko huyu aliozaa naye, anamkimbia huyu, anakwenda kule, anatupa watoto wake. Hiyo jeuri ya ujana inayomsumbua leo, ambapo anatakiwa kila mahala, kila akionekana kule, kama ni mwanamke wanaume watampenda, na kama ni mwanamume wanawake watampenda. Hiyo jeuri ya ujana inayomdanganya ikiondoka sasa, anaanza kutafuta kivuli, anawatafuta wale watoto aliowatelekeza wakati wa ujana, ili akapate kivuli sasa cha kumalizia umri wa uzee uliobaki. Lakini anatafuta watoto aliowaumiza mioyo, watoto walioishi maisha ya tabu, ya kuomba mitaani, kila sifa mbaya wakapewa, walioitwa machokora baki. Lakini wengine walipata msaada kulelewa na watu baki, kama vile hawana wazazi. Leo ndio anawatafuta, oh, unajua mwanangu, mimi ndio baba yako, oh mwanangu, mimi ndio mama yako. Wako baadhi ya wazazi wamekosa msaada kwa watoto wao uzeeni kwa sababu ya matendo walioyafanya wakati wa ujana wao. Mtoto anakwambia, natambua wewe ni babangu, natambua wewe ni mamangu, lakini hukunilea. Wewe si ulikuwa unakimbizana na maisha yako bana, na raha zako na starehe zako. Ah, kaendelee huko, kaendelee mzee, kaendelee na raha zako tu bana. Kaendelee. Ulidhani mimi sikui? Nimekuwa, wewe kaendelee tu na raha zako huko. Matokeo yake unaanza vitisho. Wallahi, namwapa Mungu nitakuachia laana. Subwente. Haimshiki. Haimshiki. Lakini pamoja na hayo niwaambie nyinyi vijana, ikiwa umepata bahati mbaya ya kutelekezwa na wazazi wako, usilipize ubaya. Katika maisha yako usilipize ubaya kwa ubaya, bali lipiza ubaya kwa wema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bil iman, kisha watoto wao wakawafuatia kwa imani, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na watoto wao, wama alatnahum min amalihim min shay'in, na hatutawapunguzia chochote katika amali yao. Surati Tur aya 21 amesema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa kwa Abi Huraira anasema, idha mata ibnu adam inqata amalu, mwanadamu anapokufa amali yake, matendo yake yanakatika, illa min thalath, isipokuwa matendo matatu: sadaqatin jariya, sadaka inayoendelea, au ilmu yuntafa'u bih, au elimu inayowafaa watu, au amalin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayemuombea dua, au waladin salih. Hakusema au waladin yad'u la, waladin salihin, mtoto mwema. Ni mtoto mwema tu ndo atakaye kuombea dua. Mtoto mwema anaandaliwa. Si unataka kuona mtoto mwema? Muandae basi awe mwema tangu akiwa mdogo, muandae. Lakini sisi hatuwaandai vitoto vyetu, kila siku viko kindergarten huko, kwenye kufundishwa kina yesi yesi, mafenesi yako huku huku, kila kukicha wako huko.
Allahumma salli sallim alayhi.
Hivi hapa unaandaa mtoto mwema hapa? Hapa unaandaa mzungu, huandae mtoto mwema bwana.
Unaandaa mzungu Mwafrika hapa, huandai mtoto mwema. Kule hafundishwi namna ya kutenda wema kwa mzazi, kule anafundishwa dunia yake, dunia yake yeye. Anafundishwa elimu itakayomfaa katika maisha yake yeye, sio wewe. Lakini huku mnakokimbia kuwaleta katika madrasa, huku ndiko mahala mtoto mwema anaandaliwa huku na hapo nyumbani. Na wewe unamwandaa mtoto wako mwema. Mtoto wa kike kila siku unamvisha visuruali, mtoto wa kike wewe ndio unamnunulia kaptura ya kuvaa kaptura. Mtoto wa kike huyo unamzoesha kuvaa kaptura. Unaandaa mtoto mwema hapo? Unaandaa mdangaji tu. Huyo akija kuwa mdangaji wa huku duniani usishangae. Huandai mtoto mwema. Hapo unaandaa mtoto ambaye siku ukifa watu wanakuja kukuosha, yeye anakaa kule anachungana na bahasha za nini, za rambirambi. Hana uchungu, wewe anatafuta hela huko. Ulipeleka akasome elimu ya kutafuta hela, yeye anachungana na bahasha tu kule. Lakini ukiandaa mtoto mwema, ukifa atakuosha, atakustiri, atakuhifadhi. Bali ukija kuwa mtu mzima atakusaidia, kwa sababu anakumbuka wema wako. Anakumbuka Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Miongoni mwa fadhila ni haya malezi tunayolelewa na watoto na wazazi, tuliolelewa na wazazi wetu, na nyinyi vijana au watoto, ni hayo malezi mnayolelewa na wazazi wenu. Hiyo ni fadhila kubwa. Ukitaka kujua ni fadhila kubwa, kumbuka mara ngapi kile kitanda cha babako na mamako mahala pao pa starehe zao kama mke na mume, wewe uligeuza ndio choo na msalani wako. Mara ngapi uliwakojolea kwenye godoro, na pengine kukojoa kwako ukawa ndio mwisho wa starehe yao, haiwezi kuendelea, godoro limetota mikojo. Lakini kero zako walizipokea kwa uvumilivu, wala hawakukuchapa wala hawakukutupa nje kwamba nenda huko mwanakwenda. Japokuwa kuna baadhi ya wazazi hasa kina baba huwatupia lawama kina mama, nini bwana, peleka toto lako huko, nimeshanikojolea hapa, peleka huko, kama vile wewe unamfukuza kazaa peke yake. Kwani alotia mimba nani? Wewe? Yeye? Wewe au wewe? Haiweje janga unamwachia peke yake? Nenda huko na mtoto wako bwana, mimi nimechoka hapa, kuja kunikojolea mikojo. Kama hutaki kukojolewa, eh? Nani alikutuma kuzaa? Si kilanga chako cha kutafuta mke, sio maana umezaa. Ungetaka usizae usikojolewe kwenye magodoro yako, ungebaki peke yako bwana. Na pengine hata Mungu kama amepanga kukojoa, kuna siku utauachia mwenyewe tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mara ngapi baadhi ya watu wazima wameuachia vitandani? Anaota yuko kwenye raha, tena yuko chooni amekaa vizuri, anaumwaga wee, unakaribia kusha ndo anashtuka, mtume, godoro lote limeharibika. Yako vitabuni tuyasoma
Swali ya Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim.
sawa sawa. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye kutukuka, la yarfa'u darajata lilabdi salihi, humnyanyua daraja mja aliyekuwa mwema, fil janna, katika pepo. Fayaqul, kisha yule mja anashangaa, kwani nimefanya amali gani duniani mpaka Mungu anyanyue daraja katika pepo? Sema, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, anna li hadhihi, hii neema ya kunyanyuliwa daraja katika pepo, Mungu mimi nimeipata kutoka wapi? Fayaqul, Allah anamwambia, biistighfari waladika laka, umeipata kwa sababu ya mtoto wako uliyemwacha duniani, kila siku anakuombea maghfira. Ile daraja umeipata kwa sababu ya yule mtoto wako fulani uliyemwacha duniani, kila akikaa anasema Allahumma ighfir li abi, Allahumma ighfir li ummi, ewe Mola wangu mghufirie dhambi babangu, ewe Mola wangu mghufirie dhambi mamangu. Nasema umeipata daraja kwa sababu ya yule mtoto wako. Tazama neema ya mtoto huyu ambaye unamtelekeza, humchungi wala huna uchungu naye. Na niseme na nyinyi kina mama, mimi uzuri ni kadhi na naziona hizo kesi ofisini kwangu za wanawake wanaotelekezewa na watoto, alafu wanahangaika eti, che kadhi, mimi nakuja nataka unitie yule baba yule nimkabidhi watoto wake. Ujinga huo. Mtoto ana kawaida ya kumlipa fadhila yule aliyemuona anamuhangaikia katika udogo wake. Wewe lea, si anakuona, anakuona unavyouza maandazi, wewe lea. Hasomi mpaka uuze maandazi, hasomi mpaka uende majumbani kwa watu ukafue nguo, si anaona? Wewe endelea hivyo hivyo, vumilia. Huyu jambazi kuna siku atakuja kuwatafuta hao watoto. Hawa wakija kukua watalipa fadhila. Hata kwa mfano, chukua mtoto wako mdogo kama huyo kijukuu changu hicho hapo, alafu mpeleke kwa dada yako au kwa ndugu yako akalelewe huko, au kwa dada yake akalelewe huko, akulie huko huko mpaka awe mtu mzima, yuko huko huko. Hata kama shule unalipa wewe, pesa za huduma zake unatuma wewe, muda wa kwamba wale ndio anawaona, akiumwa wanampeleka hospitali wale, shuleni wanakwenda wale, kila kitu anawaona wale. Hapo usitegemee uzeeni una mtu wa kukusaidia. Hajakuona ulivyokuwa unamhangaikia, alikuwa anamuona yule, pamoja na gharama zote ulitoa wewe. Wako baadhi ya watu wamepoteza msaada kwa watoto wao kwa sababu hiyo. Kalelewa kule kwa shangazi yake, basi yule ndo anampenda. Yule akisema, akiomba hela anapewa. Wewe ukiomba anakwambia ngoja kwanza mzee, subiri kidogo, hali sio nzuri. Lakini yule neno halipo kwa sababu yule alimhangaikia. Neema ya kulea watoto. Watoto wetu tuwalee sisi wenyewe. Kwa hivyo al-auladu, watoto, ni'matun, ni neema, inda alwalidina, kwa wazazi. Wa wadai'u matlub, na ni kama amana iliyowekezwa, amana ambayo itakuja daiwa na Mungu, min kulli abin au ummin, kutoka kwa kila baba au mama. Mungu atakuja kukuuliza ulihifadhi vipi amana yake. Mungu atakuja kukuuliza ulihifadhi vipi amana yake aliyokuwekesha Bwana. Mungu atakuja kukuuliza. Allah anasema yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu katika watoto wenu. Yaani watoto ni amana katika shingo zenu, enyi wazazi, mtaulizwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Si Mtume kasema inna liwaladika alaika haqqa, hakika ana mtoto wako haki juu yako wewe mzazi. Kuna radhi, ipo radhi ya baba kwa mtoto wake au mama kwa mtoto wake, kama ilivyo iko radhi ya mume kwa mke wake na ipo radhi ya mke kwa mume wake, lakini ipo radhi ya mtoto kwa mzazi wake. Mtoto wako usipomwangalia ukamtesa, uwezo unao wa kumlea vizuri, kumwangalia vizuri, lakini usifanye hivyo, akinyanyua mikono kwa Mungu, laana yake itakupata. Wako baadhi ya wazazi leo wanahangaika kwa sababu ya laana za watoto wao. Sasa kama mlikuwa hamjui, leo jueni, inna liwaladika Alaika haqa, hakika ana mtoto wako juu yako haki. Na Mwenyezi Mungu kasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao wameamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto. Kasema hivyo Mwenyezi Mungu, At-Tahrim aya sura aya namba 6. Kasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha amesema kuwaambia wazazi, allimuhum wa adibuhum, wafundisheni watoto wenu, wapeni elimu watoto wenu. Allimuhum, wapeni elimu watoto wenu, waadibuhum, na mwafundishe adabu. Ad-Dhahhak na Al-Muqatil wakasema, haqqun ala almuslimi, haki iliyo juu ya Muislamu, an yuallima ahlahu, ni kuwapatia elimu familia yake. Ma faradha Allahu alaihim, ya kujua yale ambayo Mungu alofaradhisha juu yao, wa manahahum Allahu anhu, na yale ambayo Mungu amewakataza. Ni haki mtoto wako ajue ambayo Mungu wake kamwamrisha, umpe elimu hiyo, na ajue ambayo Mungu wake kamkataza, umpe elimu hiyo. Jukumu la kulea watoto ni jukumu kubwa. Muhimmatu tarbiyati al-aulad muhimmatun adhima, jukumu la kulea watoto ni jukumu kubwa sana ambalo ni wajibu juu ya wazazi walee vizuri na wachunge hisabu yake na waandae maandalizi ya kupambana na jukumu la kulea watoto, hususan katika zama hizi ambazo mawimbi ya fitna yanapigana huku na huku, ugeni wa dini leo mpaka dini inaonekana ni kitu kigeni. Madai yamekuwa mengi ya ufisadi na fitina zimekuwa nyingi, lakini tuelewe, Bwana Mtume kasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusu uchungaji wake. Utaulizwa, mama, ulimchungaje mtoto wako? Kama vile utaulizwa ulimchungaje mume wako, kama vile utaulizwa uliichungaje nyumba ya mume wako na mali za mume wako zilizomo ndani ya nyumba yako. Na we baba utaulizwa ulimchungaje mkeo na ulichungaje watoto wako. Hadithi iliyopokea kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema, inna Allaha uliza kila mchungaji kwa kile alichomtaka kukichunga. Ahafidha dhalika am dhaya, je, alikihifadhi alichokichunga au alikipoteza, alikiachia kipotee? Hatta yusala ar-rajulu ala ahli baiti, mpaka itafikia mwanamume kuulizwa juu ya watu wa nyumbani kwake. Abdallah ibn Umar radhiallahu anhu naye asema siku moja alimwambia rajuli, mtu kwamba ya hadha ahsin adaba ibnika, ifanye iwe nzuri adabu ya mtoto wako. Mtoto wako mfanye awe na adabu nzuri, usimwache mtoto wako awe kama paka. Mfundishe mtoto wako adabu nzuri, fa innaka mas'ulun an adabihi, kwani wewe utakuja kuulizwa na Mungu kuhusu adabu ya mtoto wako. Je, ilikuwa ulimfundisha adabu nzuri au mbaya? Utaulizwa. Wa taalimihi, na utaulizwa kuhusu kumfundisha mtoto wako. Wa huwa mas'ulun, na huyo mtoto wako naye atakuja kuulizwa na Mungu ambirika, kuhusu kukutendea wema. Alikutendea wema mzazi wake au hakukutendea wema? Ataulizwa. Wa taatihi laka, na ataulizwa pia kuhusu utii wake kwako, alikutii au hakukutii. Kwa hivyo wale wote tuliozaliwa na wazazi wetu tujue kesho akhera tutaulizwa na Mungu, tuliwatii wazazi wetu au hatukuwatii wazazi wetu. Kwa hivyo ni juu ya kina baba na kina mama wafahamu umuhimu wa malezi uliowekwa juu yao, na kwamba miongoni mwa kuwatendea ubaya watoto wako na kuiharibu amana ambayo Mungu amekuwekesha kwa watoto wako ni wewe kuwaacha watoto wako bila ya malezi na maelekezo.
An yatrukuhum biduni tarbiya wa tawjih, ni kuwaacha watoto bila nini ya malezi na maelekezo, na hiyo ni dhambi kubwa sana, na huko ni kunyimwa. Hadithi ya Maqil ibn Yasar al-Muzani radhiallahu anhu asema, nilimsikia Mtume anasema, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyah, hakuna mja yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amemtaka achunge raia, yamutu yauma yamut, akafa siku atakapokufa, wa huwa ghashu li raiyatihi, hali yeye duniani aliishi kwa kuidanganya familia yake, illa harrama Allahu alayhi janna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo. Hutuba hii ni ndefu, lakini mimi niishie hapa. Nadhani mpaka hapa itutoshe kuona neema ya watoto, neema ya malezi, wajibu wetu kuhusu watoto wetu. Allah ajalie watoto wetu wawe ni wema duniani na akhera, wawe watoto wenye kumtii Mwenyezi Mungu, wenye kumtii mtume wao na wenye kuwatii wazazi wao, wenye kujua thamani ya kuzaliwa na thamani ya wazazi katika maisha yao ya kila siku. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.